Yo bana, inakuwaje? Mambo ni vipi? Mambo ni gani? Of course ni time nyingine tena ambayo tunasogezeana hot news zote ambazo zimeweza kuhappen kwenye kiwanda cha burudani. Of course moja kwa moja tunaingia pale Niger ambapo na kuzungumza na kupata story ambayo inahusu P Square, yani Peter Okoye. Hiyo bana, sasa hiyo story iko vipi? Ngoja nikusanue bana. Hii story inatokea pale Niger as I told you. So Jude Okoye na kaka yake mkubwa mapacha ambao walikuwa wanaunda kundi la P Square. Hope unalifahamu ile kundi. Sasa Peter na Paul Okoye ambao walikuwa na meneja wao yupo kizuizini kutokana na kesi ambayo imekuwa inawakabili ya utakatishaji au matumizi mabaya ya pesa kinyume na makubaliano ambayo wamekuwa wanakubaliana, na kiasi cha shilingi kama dola bilioni 1.38, kwa Kitanzania mkwanja huo ni sawasawa na bilioni 2.40 au so bana. Sasa kwenye barua ya wazi ambayo mshikaji wetu Peter aliweka mtandaoni mwezi Agasti 2024, yeye alidai kwamba alibaini kwamba Jude ana kampuni ya siri inayoitwa Northside Music ambayo wamiliki ni yeye na Jude na mke wake. Sasa wakati kampuni hiyo inaendelea, pia walikuwa na kampuni ambayo ilikuwa inaitwa Northside Entertainment, na ndio hapo msimamizi au shughuli nzima za usimamizi zilikuwa chini ya P Square, yani Peter na mdogo wake. Sasa ye Peter anadai kwamba baada ya kuendelea kuchunguza akabaini kampuni hiyo ni asili ambayo inachota pesa kutoka kwenye kampuni rasmi ya Northside Entertainment kwa miaka mingi, na akabaini miamala mingi ya kipesa ambayo amekuwa akifanya Paul, yani Peter, kujua alijaribu kumshirikisha ndugu yake Paul, hakukuwa na ushirikiano wowote ambao alikuwa anauonyesha. Sasa issue iko vipi? Mimi nikusanue, tuendelee kubakia hapa hapa nikupe info zidi zilivyokuwa zina hapa. Naitwa Chris JR, msanuaji ambaye nakwenda kupatia hizi info za kiburudani.